Umeshaikamua ng'ombe, umepaka titi la ama matiti ya ng'ombe mafuta vizuri, alafu unacheki inafura, alafu unaanza kukamua inatoa maziwa. Sasa imagine uko ndani ya nunu, umedinya demu, saa zile unataka kumwaga kuni huwa inafura vizuri sana. My sister, kama unasikia jamaa anakudinya anataka kumwaga, lakini kuni unasikia haijafura, hiyo kuni yao jamani mbovu. Kuni inafaa ifure, inafunika nunu mzima, alafu akimwaga inakuwa imelock vizuri. Wakati anamwaga unasikia utamu. Sasa ile wakati umemwaga, umemshika tight, amekupanulia mguu vizuri, umezama ndani, umemwaga, unasukuma unasukuma, unaachilia ukiguruma. Alafu umeshawahi kamuliwa wakati umemwaga, anakukamua, anafinya zile lips za nunu, unasikia inakukamua vizuri, hako ka utamu. Anafinya hivi lips unashtuka, anafinya lips unashtuka. Kama umedinya dem na unasikia amewachilia tu hapo, havuruti, hakukamui. Unajua inafaa wakati unamwaga unasikia inavuruta, inakunyonya, hapo unasikia utamu. Wakati unaelekea kumwaga unasikia na kunyonya na kunyonya, ukimwaga na nyonya zaidi. Alafu ukimalizia kumwaga na inyonya. Ndio maana inakuambia wakati umemwaga unaacha inakaa huko ndani, ainyonye vizuri. Sasa ukiona umeingiza hivi umemwaga na ainyonywi, hizo ndio zile bakuli nakuambia. Hao ndio wale wanawake hawako creative, hawako active pale kwa bed. Alafu hao hao ndio wenye wanasema huyu jamaa kuni yake ni mbovu. Sasa wacha hiyo. Wakati umemwaga unasikia anafinya, anakukamua. Alafu kuna wale wenye lips ziko na muscles, akifinya hivi unashtuka. Hiyo huo ndio utamu sasa. Hiyo ndio raha ya kupiga na kuni. Unakamuliwa kana kwamba kuni yako ni zile matiti za ng'ombe zinakamua maziwa. Ish, ish. Utamu ulioje! Ndio maana nakuambia ukishamwaga, kalisha kuni huko ndani, wacha anyonye, sio kwa mdomo, ananyonya kwa kuuma. Ai, tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?